Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ali kiram. Tumerudi tena ndugu yangu mtazamaji, nikwambia assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama tulivyokuahidi kabla ya kidogo, baada ya mjadala uliotoka baina yangu na mashekhe wawili ambao walizungumza swala kamili la haki za mume juu ya mke wake. Tupo katika sehemu ya pili ya mada yetu ya leo tukiwa na Shekhe Abdullah Al-Shuely ambaye anajulikana kwa vitabu vyake vingi ambavyo ameviandika. Tukimwambia Sheikh Abdullah Al-Shuely, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana Sheikh katika channel yenu, channel ya Uislamu Wote, channel ya Istiqama.
Asante Sheikh Rashid.
Upo nyumbani.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Tupo katika sehemu ya maswali Sheikh na majibu. Umma leo umezama katika fitina nyingi za ndoa Sheikh. Nafikiri sababu ni inarudia kwanza kabisa ni ujahil, kutoijua au kutotaka kuijua elimu ya Allah, hasa katika upande wa ndoa. Nyumba zimekosa utulivu, nyumba zimekosa mapenzi, ndoa zinaharibika, ndoa zinasambaratika, watoto wanayatimika. Sijui shekhe, utawaelekeza wapi Waislamu ili waweze kuzidhibiti ndoa zao, hatimaye nyumba zipate utulivu?
Alhamdulillah, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah rabbil alamin, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Sheikh Rashid, swali lako zuri, na hii ni hali ya kawaida ilivyo jinsi sasa hivi yani.
Ndiyo,
Inavyotakiwa ni kwamba ndoa ziwe na utulivu yani. Na ndoa katika Islamu kuweka utulivu ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu amejalia, amesema litaskuna ilaiha, upate utulivu kutoka kwake.
ndiyo, ndiyo, naam,
Lakini makusudio utulivu ni kitu ambacho kimeunganishwa na kitu kingine kabla. Katika Qur'ani tukufu Mwenyezi Mungu kataja utulivu katika sehemu 4 au 5 kama sikusahau.
ndiyo,
Kataja utulivu katika sura Tauba wakati akizungumzia wakati wa vita vya Badri, akasema anzalna alaihim sakina, tukawashushia sakina.
sakina, ndiyo, utulivu,
Kwa hiyo sakina ni mapao kutoka kwa Mwenyezi Mungu unapata, ni mapao kutoka kwa Mwenyezi Mungu unapata kutokana na kutanguliza kitu chochote cha kwanza.
ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Na hapa sakina inapatikana kwa kutanguliza ibada na uchamungu kwa Mwenyezi Mungu.
ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Katika aya nyingine pia katika sura Tauba Mwenyezi Mungu amesema faanzalna alaihim sakina.
ndiyo, ndiyo,
Hii ilikuwa wakati mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Sayyidina Abu Bakar, radhi za Mwenyezi Mungu zijue yao, walipokuwa katika lile pango.
ndiyo,
Sayyidina Abu Bakar akawa na hofu kwamba ataonana makafiri watamuona miguu yake, akawa na hofu. Lakini Mwenyezi Mungu, mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam akamwambia asiwe na hofu, Mwenyezi Mungu yuko na sisi.
ndiyo,
Aliposema kauli hiyo, Mwenyezi Mungu akawashushia sakina, utulivu.
utulivu.
Kwa hiyo utulivu haupatikani kwa kununua kwa fedha, haupatikani kwa lolote lile liwayo. Utulivu kwanza unapatikana kwa ajili ya uchamungu peke yake,
Allahu akbar. Ndiyo, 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 kwa kumjua Allah.
Kumjuana. Sasa tuje tuzungumzie kwa nini ndoa nyingi sasa hivi hazina utulivu yani.
Ndiyo Sheikh.
Pia hapo nyuma tuje katika hadithi sahihi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezungumzia watu wakikusanyika msikitini, wanamdhukuru Mwenyezi Mungu na kumtaja, malaika wanawafunika, halafu Mwenyezi Mungu anashushia sakina.
Ndiyo,
Kwa hiyo sakina sio kitu cha kununua. Sakina ni kitu ambacho unapata kwa ucha Mungu,
ndiyo Sheikh.
na hapati sakina yeyote yule isipokuwa mcha Mungu, na haipatikani sakina mahala pengine popote pale isipokuwa katika Uislamu.
Allahu akbar, Allahu akbar,
Mtu anaweza kupata furaha, anaweza kupata raha, unasikia bwana, lakini furaha na raha ni tofauti kabisa na sakina. Ni vitu tofauti ambavyo huwezi kuviunganisha pamoja.
Allahu akbar.
Kwa nini leo ukiangalia hali halisi ilivyo kwamba naweza kusema pasenti 80 au zaidi ya 80 ndoa zote unaziona sasa hivi ziko katika chumba za hatari, kwamba wakati wowote ule zitatengana, zitalipuka.
La ilaha, zitaripuka.
Ndoa ni mahala ambapo Mwenyezi Mungu kajalia mtu apate utulivu. Imekuwa ni sehemu ya kulaniana na kushutumiana na kupata dhiki.
Pata dhiki. Subhanallah.
Sababu yote wamepoteza lile kusudio la ndoa. Wamepoteza hasa kusudio la kuumbwa mwanadamu na kusudio lake la kuletwa humu ulimwenguni. Kusudio la Mwenyezi Mungu kumuumba mwanadamu na kumleta humu ulimwenguni ni kwa ajili ya ibada yake.
Ibada.
Kwa hiyo chochote wewe unachofanya iwe ni kwa ajili ya kutafuta ridhaa za Mwenyezi Mungu, hata ikiwa kwamba unakula chakula.
Allahu akbar.
Ukibadilisha makusudio yote, umebadilisha kusudio la kila kitu yani.
Unaingia hatarini.
Hewa. Mwenyezi Mungu mtukufu kwa mfano anatueleza katika Qur'ani kwamba hakika sala inavyosaliwa vizuri inamzuilia mtu kufanya na machafu.
Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Naam.
Lakini sala ipi hiyo inamzuilia mtu kufanya machafu? Tumesikia katika kipindi cha nyuma imeelezwa ni sala ipi yani. Maana kila kitu kina shuruti zake.
Ndio, ndio.
Kila kitu kina shuruti zake. Huwezi kuingia kwenda kusali mpaka kwanza uwe na udhu kamili, uwe na mahala na nguo nzuri na safi ambazo hazina uchafu. Uchafu uliokusudiwa kwamba hazina najisi yani ni nguo ambazo zinatakiwa ziwe na za Kiislamu. Kwa hiyo lazima utumize shuruti zake ndio uende ukasali.
Ili uifikie ile sala anayotaka Allah.
Ile sala ya kukataza uchafu lazima ufahamu vizuri sana.
Ndio, ndio Sheikh.
Kwa hiyo ili kupata utulivu katika ndoa, manake hiyo ni ibada kama ibada nyingine, lazima kwanza utimize shuruti zake za kufikia utulivu.
Za kufikia utulivu. Naam Sheikh.
Kwa hiyo kwanza utulivu inakuwa kabla ya ndoa, kabla ya kuoana,
Yaani mtu aingie katika ndoa tayari ucha Mungu anao ili afikie, ndio, ndio, ndio dini.
toka mwanzoni yani. Afikie toka mwanzoni ule uchamungu aupate toka mwanzoni, manake huu ni msingi unajenga. Ukiharibu msingi umeharibu yote. Leo pasenti kubwa za ndoa ni kitu kinasikitisha sana kwamba vijana wetu wanaoana kwa sababu wamekutana na mwenzie college yani. Wanafikiri maisha ya college ni maisha ya ndoa. Maisha ya ndoa sio maisha ya college yani. Maisha ya college ambia wewe umefanya nini na mimi nimefanya nini, la. Maisha ya ndoa ni safari nzito, ndefu, ngumu, inataka subira. Manake Mwenyezi Mungu anakutanisha watu wawili tofauti wenye hisia tofauti, ambayo mmoja na mwingine hawafanani kabisa. Ni maisha ya kuchukua na kutoa. Na katika sisi wote hakuna yeyote aliyekamilika kitabia.
Naam.
Kwa hiyo katika ndoa inatakiwa kwanza kusubiriana.
Kustahamiliana.
Kwanza ujue ile ni ibada.
Ndio.
Ukishajua kwamba ni ibada, ni kwamba wewe kusudio lako ni kumridhisha Mwenyezi Mungu peke yake. Ikiwa wewe utataka kumridhisha mume au mke, basi hutoweza. Maanake kwanza wewe huwezi kuiridhisha nafsi yako wewe mwenyewe, lazima ufahamu. Ukiridhisha nafsi yako kwa jambo moja, basi litapatikana jambo lingine uridhishe tena.
Yanazaliana.
Yanazaliana. Kwa hiyo ridhaa yako wewe iwe ridhaa moja tu ya kumridhisha Mwenyezi Mungu peke yake.
Allah ili atengeneze ya nyumba.
Nini Mwenyezi Mungu kaniamrisha kwa mke wangu na nini mke yule kaamrishwa kwangu mimi? Yamezungumzwa mengi kanyuma hapa, yamezungumzwa ukweli, yamezungumzwa yote haya yanaendana na hii ni ibada.
Ndio, ndio. Taa.
Ukishatoka katika ile ibada na kusudio la ndoa umelibadilisha, basi ile ndoa itakuwa haina utulivu, itakuwa ni mkataba tu.
Sasa kumbe tunasema Sh.Abdullah kwamba ndoa zilizokuwa hazina raha ndani yake, bila shaka misingi ya dini ni ima iwe haipo kabisa au sio imara.
Ni kwa sababu hawakuchukua ndoa kama ni ibada. Maana katika ndoa sio mambo unavyofikiri wewe, unaona katika sinema, ukija mke wako akupokee kwa mimbo na kukupa maua.
Ndio.
Ndoa haiko hivyo.
Kabisa.
Wewe Mwenyezi Mungu kajalia wewe na mke wako ni fitna, wewe na wazazi wako ni fitna, wewe na watoto wako ni fitna. Mwenyezi Mungu anasema, je, mtasubiriana? Je, utasubiri?
Ja'alna ba'dakum li ba'dhin fitna atasbirun. Naam.
Maana wewe umekuja duniani, umekuja kufanya mtihani. Wewe hukuumbwa kwa ajili ya dunia, wala dunia haikuumbwa kwa ajili yako. Kwa hiyo wewe umeumbwa katika dunia, na lolote unalopata ujue kabisa kwamba linakustahikia.
Ndio, ndio, ndio.
Iwe umepata mume mkorofi, Iwe umepata mume mwanaume mke mkorofi, linakustahikia kwa sababu hii ni hikma ya Mwenyezi Mungu, ni kwa elimu yake yeye na hikma yake na huruma yake na rehema yake akakujalia upate yule mwanamke, kwa sababu rehema ya Mwenyezi Mungu inaendelea duniani na kesho akhera, yani sio rehema ya Mwenyezi Mungu hapa hapa peke yake.
Subhanallah ta'ala. Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Umenifahamu vizuri?
Sana.
Kwa hiyo lazima ufahamu yani kwamba rehema ya Mwenyezi Mungu inaendelea na kwamba lile Mwenyezi Mungu amekukusudia wewe.
Sheikh Abdullah, katika dakika moja nasaha yako ya mwisho, dakika iliyobaki, na kwamba unawanasahi nini hawa ambao labda ndoa zao zipo kama hazipo, labda wako katika mashaki, nyumba zao hazina furaha? Nasaha zako za mwisho Sheikh.
Na nasaha yangu ni ndogo sana yani, rudini kwa Mwenyezi Mungu basi, hakuna jambo lingine.
Ndio. Allahu akbar.
Acheni kufikiria na kuwa na matarajio makubwa katika ndoa zenu. Jiuliza, rudi katika Mwenyezi Mungu. Ukienda ukisoma vitabu vilivyotungwa na Mwenyezi Mungu, haki za mume, yani haikuchukui hata dakika 5 utajua haki yake.
Haki za mke, haki za mme.
Ibadilishe ndoa yako kwamba ni ibada, kama vile unasali, kama vile unafunga, kama vile unakwenda haji, na kwamba kila unalofanya wewe ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Na kuambia wallahi tena wallahi utulivu utapatikana.
Allahu akbar. Allahu. Sheikh Abdullah Al-Shuely akiwa amelijibu swali lenu kuhusu kwa nini nyumba zimekosa utulivu na kwa nini ndoa zinaharibika na kwa nini mashakili yanazidi katika nyumba za Kiislamu leo, katika wakati ambao hizi nyumba zilitakiwa ziwe ni nyumba zenye raha mustarehe. Nafikiri Sheikh Abdullah Shuely ameyafikisha na amejitahidi kwa kadri Allah alivyomwezesha kutuelimisha. Kwanza kazungumzia maradhi, kisha akakupa tiba mwenye ndoa, na yule ambaye labda hajaoa ajue kwamba nikiingia katika ndoa nikifuata hili na hili na hili, basi ndoa yangu itakuwa sawa. Sheikh Abdullah Shuely, umetufurahisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie hayo uliyofikisha katika mizani ya mema yako. Nakwambia shukrani, jazakallah khair.
Shukran, asante sana. Nakushukuru sana, nakushukuru sana kupata nafasi ya kuja kuzungumza na nyinyi, na namuomba Mwenyezi Mungu ajalie hii katika mizani yetu kesho akhera, atusamehe sisi na wote kwa ujumla.
Karibu tena Sheikh. Amin, amin, amin. Na wewe amin, amin. Na wewe ndugu yangu mtazamaji, hadi hapa kwa leo nasema assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.